Hapa mahali imefika italeta shida mingi. Mahali imefika italeta ngori. But I saw it before. I saw it before. I saw it before. Na wengi walisema niachane na hiyo story. I told senior that hii case ya Ngatia, sijui Ngatia, sijui Ngatia, the gaidi haitaisha hivyo hivyo, haitaisha hivyo hivyo, itaendelea na itaendelea na itaendelea na italeta madhara na italeta shida. Sahii the more you are following up this case, the more zingine zinaongezeka. Na remember ilianza kwa mchezo mchezo, saa hii imefika mahali case zinaongezeka, and the more case inaongezeka, because what I know, this guy hamtamfunga. You know, let's speak the reality. This guy hamtamfunga, better tuseme ukweli. Kenya imeharibika na pesa, mambo ya pesa. Mtu akiona tu pesa hivi anatoa nadhani ameona Mungu. Akiona tu pesa hivi nadhani akaona 500,000 nadhani ameona Mungu. Wanakaa kama walipi mali wanafanya kazi. Mtu akiona tu pesa hivi mind yake imechange. Sijui nini. Unaweza pata mtu analipa 100K per month au 200K per month. Bado anaona hiyo ni kidogo. Anaona tu akiuza mtu akifanya business ambayo haistahili, akiuza viungo za binadamu ndio akuwe na pesa zaidi. Sijui watu wanatafutanga nini. Huyu jamaa mnafanya kazi bure. Huyu jamaa bado atatoka. How are you going people to all the way forward for this case now? Eh? Hmm? What the way forward? Unajua Senior Dave and Mark wanafanya kazi safi tena wanajaribu, lakini mali wanapeleka hao watu tumbo kubwa. Huh? They're very jealous for money. Sijui bond, sijui nini, sijui nini. Hmm? So, what should Senior Dave do and Mr. Mark wanaweza fanya nini na huyu mzee? Maanake huyu mzee ndio chanzo za kila kitu. Mtu ako na wanawake sita. Ha? Ana ako na wanawake sita. Na mtoto yake pia ako naye hapa. Sasa boyfriend ya mtoto wake anafuatilia hadi aoe. Boyfriend ya mtoto yako. Huyu mzee sijui, manake kushika huyu mzee ni ngumu, kumfunga ni ngumu, manake ni mchawi. Wewe tangu lini ufunge mchawi kwa rumende ama kwa jela? Tangu lini? Mimi sijui niseme nini, lakini I just have to congratulate Senior Dave and Mark for the work they are doing. Wanafanya kazi safi, lakini hao wakiwapeleka mbele huko, what next? Manake najua huyu jamaa ataenda mbele, ataregeshwa tena ndani na atatolewa tena, toka na bonda. Utasikia huyu jamaa mwenye anataka kutoa 10 million, nadhani huyu ni mchezo. Usicheze na mtu kama huyo. Better leave him with his life. Wewe huyo ulimsaidia, Mungu akubariki. Ulimsaidia Mama Keema tena kwa sababu alirogwa zaidi, akarudia na yule jamaa tena akapotea tena. Sasa atapotea kabisa. Let me tell you, atapotea kabisa. Atapotea kabisa. Mimi nimeshukuru sana nikiona mmesave huyo mtoto mdogo. Dunia kuisha. Kuisha dunia. So, Senior Dave, be careful. Huyu jamaa atakuua.
Msizoee ati ako na jokes, ana jokes, anakuja ana vitisho hapo, alafu wanakuja kidogo kidogo inapotea. Huyu jamaa atatoka jela na atatoka rumandi. Akitoka Dave, huyu jamaa atatuma goons. Atatuma goons wake, goons. Yeye mwenyewe hawezi kuja, but atatuma watu wengine. Manake ako na uchungu zaidi. Ako na uchungu venye unamfuatilia. Ako na uchungu sana na wewe. So mimi nakuombea tu Mungu akulinde. Kitu mbaya isikutokee. That's my prayer. Mark, wewe pia Mungu akulinde. Lakini hizi kazi zinakuwa mingi. Utabaki na burden kubwa sana. Manake Dave ni muda ambaye malizi aishi na cases. Sijui sikia huyu amerefu mwingine huku, sijui mtoto amelala na mwanafunzi, mtoto amelala na teacher, mambo imetokea huku, sijui huyu bwana wako sijui amekitoa kidney. Naona sasa naona hadi Anita amechukua Mark ameweka kama DCI yake. Hizi vitu zitakuwa mingi na wewe pia utajipata kwa shida. Unafanya kazi safi, lakini fanya kwa taratibu. Usiende na bangi, fanya kwa taratibu. That's what I can tell you. Let's meet to the next episode. Hey, hey.